Naitwa Nabii Francis Elia Musa na ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Namba yangu ya simu 0756771496. Namba yangu ya simu ni 07 0756771496, 0756771496. Mwanaharakati wa haki za binadamu Nabii Francis Elia Musa. Mungu amenituma kuirudisha Tanzania, kuirejesha Tanganyika. Tanganyika inatakiwa irudishwe mwaka huu 2024 mpaka 25. Tupate rais wa kujitawala sisi, kwa sababu Zanzibar kuna serikali yao. Hivyo basi, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ezekiel 22 mstari wake wa 30 kwamba nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma, ambaye nikimuuliza naye atanijibu. Mungu amenituma kuirejesha Tanganyika. Tanganyika hii ni nchi yetu ya amani, ina mali nyingi, lakini kwa sasa hivi bila kuirudisha Tanganyika manake ni sawa na ni kama shamba ambalo halina msimamizi. Yaani mtu yeyote akipita hapa, kama ni shamba umelima halina msimamizi, msimamizi aishakufa, kila mtu akipita kama ni mazao anavuna anaenda, ni mazao anavuna naye, kama ni miwa, shamba la miwa, kila mtu anaingia anavunja anakula anaenda. Ndiyo sasa nchi yetu hii ya Tanzania. Tunasema tumeungana na wenzetu wa Zanzibar, lakini Zanzibar kuna rais wao. Kwa hiyo mimi nasema hivi kwamba Mungu amenituma kuirudisha Tanganyika, kuwe na serikali tatu kuanzia mwaka huu 2024 mpaka 25, kuwe na Tanganyika imekwisha rudi. Uchaguzi wa mwaka kesho uwe uchaguzi wa Tanganyika ufanyike na Tanzania iendelee kufanyika. Uchaguzi wa Tanzania na Tanganyika. Mimi sioni sababu kwa sasa mimi kwa sababu mimi niko bara na nalilia sana sana Tanganyika. Tanzania hata isipokuwepo, kwa sababu sioni sababu ya muungano wetu wa Zanzibar na Tanzania, Zanzibar na Tanganyika. Ni vitu vichache tu, vitu vichache mno. Mambo ya ulinzi, mambo ya uhamiaji kwenda bila passport Zanzibar. Kwani nchi ngapi tunaenda na passport? Nchi za nje tunaenda na passport, Uganda wapi tunaenda na passport? Itakuwa Zanzibar hapa. Kwanza haya yalikuwa ni makubaliano ya Nyerere na Karume. Nyerere na rais wa kwanza wa Zanzibar. Watu wawili tu. Hakuna muungano, hati ya muungano haipo. Na kama ipo, je, kuna uhalali wa kwamba kuna muungano hapa? Ni maneno tu ambayo yanazungumzwa. Sawa, sikatai muungano. Okay, sikatai, lakini issue ni kwamba tunahitaji Tanganyika yetu. Narudia, siko kinyume na muungano kama jile Nyerere alituunganisha, okay, lakini tunahitaji Tanganyika yetu. Tuwe na rais wetu wa kujitawala. Na hili nalosema hili, Wakili Mwabukusi, rais wa mawakili, aliangalie hili. Na ninachosema aliangalia hili manake kuna watu wanatakiwa wafikishwe mahakamani. Mahakama ni chombo cha kutafsiri sheria na watu wananchi kupata haki zao. Kuna mtu anayetakiwa afikishwe mahakamani, Tulia Ackson, spika wa bunge, afikishwe mahakamani. Anafikiria nini kuhusu Tanganyika yetu? Huyu Tulia afikishwe mahakamani kwa sababu yeye haiambiwi, hawaambiwi wabunge watafsiri mambo kuhusu hii Tanganyika. Waziri mkuu yupo naye ni wa Tanzania bara huku kwetu. Kwa nini hawakai wakajadiliana kuhusu kuirudisha Tanganyika? Kwa nini? Na kwa nini hawairudishi Tanganyika? Wanaogopa nini? Kuna maslahi gani ambayo wanapata kukaa na Tanzania tu wakati wenzetu wa Zanzibar wana rais wao? Ndani ya mwezi mmoja ninaomba Tulia Ackson na waziri mkuu, ndani ya mwezi mmoja huu ninarudia kukuomba na waziri mkuu, fanyeni utaratibu wa kukaa bungeni kujadili kuirudisha Tanganyika. Na ikipita mwezi mmoja hakuna chochote ambacho hakijafanyika wala kuiongelea Tanganyika, Mimi ni mlalamikaji namba moja. Nitamuona rais wa mawakili Mwabukusi andaye mashtaka, mimi mlalamikaji namba moja, na wengine atakao nifuata nyuma yangu kulalamika, kuingia mahakamani, kumwita Tulia na waziri mkuu na yule ambaye anatakiwa kusimama pale, kwa sababu wanasheria, mawakili kama Rais Mwabukusi atajua ni nani wa kumweka pale mahakamani ili kutuambia kwa nini haongelei kuhusu Tanganyika yetu. Sina mengi kwamba tunahitaji Tanganyika. Nimelisema leo hii, basi kuanzia tarehe ya leo mpaka mwezi mzima hapa katikati tusikilize mjadala bungeni wakijadiliana kuhusu Tanganyika yetu, kwa sababu itakuwa ni wimbo kila mwaka kila mwaka, Tanganyika irudi, Tanganyika irudi, Tanganyika irudi, miaka inaenda, Tanganyika itarudi lini sasa? Kwa sababu wananchi wa chini hawana mamlaka yoyote. Mlioshikilia mamlaka, mlio juu, hamtaki kukaa kuangalia, kwa sababu nyinyi mna maisha mazuri, mnapata fedha nyingi, nina kila kitu. Watu wanahangaishwa huku bara kwetu kwa sababu ya Tanganyika. Hatuna rais. Sasa ni tunaomba kuanzia tarehe ya leo, siku zinazoendelea mpaka mwezi mzima kupita, liongelewe hili kuirudisha Tanganyika, ziwe serikali tatu. Narudia, tunahitaji Tanganyika iwe serikali tatu, iwepo ya Tanzania, iwepo ya Tanganyika na iwepo ya Zanzibar. Kama hakuna umuhimu ya kuwepo ya Tanzania, futa ya Tanzania, lakini sisi tunahitaji ya Tanganyika, ndio ya msingi, ndio nayoililia mimi. Wananchi hawataki TAMISEMI asimamie uchaguzi, wanataka tume huru. Sasa kwa nini ulazimishe kwamba asikilize TAMISEMI? Yaani sawa na mtu unamkataa hakimu mahakamani kwamba mimi sina imani na huyo hakimu kusikiliza kesi yangu, alafu naambiwa na hakimu kwamba asikilize huyo huyo. Kwa nini alazimishe? Kuna nini alazimishe kwamba wewe unanikataa mimi kusikiliza kesi yangu, tasikiliza tu? Kwa nini maamuzi yaje yatokee kwamba TAMISEMI wanakataliwa, wasikilize hao hao? Ni kitu gani kifanyike? Manake kufanyike wizi wa kula au hapana? Hapana. Na hatusemi kwamba TAMISEMI wanaiba kula, ila nasema tu kwamba wananchi kama wamekataa kwamba hatutaki mtu huyo atusimamie, basi badilisheni tume huru kama wananchi wanavyosema kwamba hiyo tume ndio itakayosimamia. Yaani wapeni wananchi haki, chombo kile wanachokitaka ndicho kisimamie. Hata kama wao wakishinda, mtakuwa na sababu vyama vingine kusema kwamba nyinyi si mlituambia kwamba tutafute tume huru. Tume huru imekuja, lakini sasa tumeshinda. Ndio maana tungewazuia tukasikiliza labda TAMISEMI wao ndio wasimamie, alafu tushinde, mngesema mmeiba kula. Kwa hiyo mimi naoshauri kwamba serikali iwasikilize wananchi kutoa viongozi watakaosimamia tume huru ya uchaguzi, ili kwamba kusiwepo na mashaka. Hayo mashaka yakiondolewa, hapo hata mkishinda vyama vingine au CCM ikashinda au Chadema ikashinda, kutakuwa hakuna malumbano kwamba tuliomba tume hii hamkutusikiliza, mmeiba kula. Yasiwepo malawama. Kwa hiyo wananchi wapeni kile wanachotaka, wasimamie watu ambao wanawaamini, ndipo pale mambo yatakuwa mazuri. Sasa basi, kwenye mambo ya mahakimu au majaji, kesi zote kama hiyo ambayo iko mahakamani, ambayo inafunguliwa inaandaliwa kwa ajili ya kutafuta tume huru ya uchaguzi, na kesi zingine zote zinazogusa serikali, hawa majaji kama wanamcha Mungu watatenda haki. Lakini baadhi ya majaji wanajiuliza kwamba mimi nimeteuliwa na rais, nikienda kinyume naweza asubuhi naambiwa wewe sio jaji kuanzia leo, kwa sababu jaji apigiwi kula, anateuliwa tu. Au jaji mkuu anaweza akaambiwa nichagulie watu huko majaji kama matatu manne wenye sifa fulani, alafu niwaapishe. Au wanateuliwa tu.
Wanachaguliwa tu na jaji mkuu anaweza akawachagua akampelekea rais akawaapisha. Lakini kesho na kesho kutwa rais akilala akiamka akasema wewe sio jaji, basi ndio hivyo, inakuwa imepita. Sasa yote hayo wanafanya kwa sababu ya kuogopa nini? Kufukuzwa kazi. Nataka nikwambie wewe jaji unayenisikiliza, hiyo kazi kuzaliwa nayo. Ukisimama kwenye haki na Mungu atakusimamia. Usifanye kazi kwa kuangalia fulani atanitizama vibaya, atanifukuza kazi. Tenda haki. Ukisimama kwenye haki, Mungu atakupigania. Lakini ukienda kinyume kwa kuangalia kwamba nikimpa ushindi huyu nikasahau huyu aliyeniteua, yani sikiliza, muhofu Mungu peke yake, usimhofu mwanadamu chini ya jua. Huyo mwanadamu aliyekupa kazi ni mwanadamu tu. Kesho unaweza ukalala ukaamka, kesho akakufukuza kwamba hautakiwi kazini, lakini Mungu atakupa kazi nyingine. Simama kwenye haki, na ukisimama kwenye haki na Mungu atakupigania. Hilo ndilo la msingi sana. Tukimhofu Mungu na kutafuta amani kwa upendo. Wewe jaji, wewe hakimu, simama kwenye haki. Usiangalie aliyekupa kazi. Hata kama aliyekupa kazi ameletwa mbele yako, kama hivi wananchi wanaleta kesi kwa ajili ya tume huru, simama kwenye haki. Akikufukuza kazi kwa hila zake na ubinafsi wake, kazi hukuzaliwa nayo, Mungu atakupa kazi nyingine. Na hizi kazi za kuajiriwa ni kuajiriwa tu, lakini Mungu atakupa kazi nyingine zaidi hata ya hiyo. Na ninaamini ukitenda haki wewe jaji, Mungu atakupigania. Tusifanye kazi kwa kuogopa aliyetuteua. Fanyeni kazi kwa kumhofu Mungu kwa haki. Na Mungu awabariki katika jina la Mwenyezi Mungu. Amen.